Cha kwanza nashukuru uongozi wa Simba na mashabiki wote wa Simba, wachezaji wote ambao tunafanya nao kazi, baada ya kufikia makubaliano, baada ya kuelezea matatizo yangu ya kifamilia na wakiniruhusu kuenda nimalize matatizo zangu za kifamilia, na nashukuru uongozi ambao unaongozwa na Mr. Salim ambao alikuwa gentleman sana, na kwa hiyo sitaki kuongeza mambo mengine. Kila mtu anataka kuuliza ambao mambo ya matatizo, kuna msemaji wa klabu na rais yupo, wamfikie ofisi yake, lakini kwa muda hii nashukuru sana kuniruhusu kwenda kumaliza matatizo ya kifamilia, na bado siku chache nilikuwa natoka Kampala kwa juu issue yenyewe hiyo, kutoka kwa issue yenyewe hiyo, na sasa imetokeza. Nawatakia kila laheri kwa muda huu, na natakia laheri wachezaji wote kwa game ambayo inaijao na ile kubwa ambao kama siwezi kukuwepo.
Na mimi kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Simba, kwanza tumshukuru sana Mwalimu Mayanja ambaye kwa kweli tumefanya naye kazi nzuri. Nakumbuka aliingia hapa Januari mwaka 2016 tukiwa kule Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup. Tumekaa kwa muda wote huu sasa karibu miaka miwili na karibia. Amefanya kazi kubwa akiwa kwanza kama head coach na baadaye kwa assistant wa Mwalimu Omog. Sisi klabu ya Simba tunamshukuru sana, alikuwa muungwana sana kwetu, amefanya kazi very professional. Baada ya kutueleza matatizo yake ya kifamilia kama club, tukawa hatuna namna ya kufanya. Ni matatizo ambayo kama mnavyojua wiki iliyokwisha pia alimfanya arudi Kampala. Kwa hiyo hatukuwa na namna nyingine ya kufanya ila kumruhusu kwa uungwana kabisa, kumruhusu Mwalimu Mayanja akamalize matatizo yake, lakini ametuahidi siku atakayoamua kurudi kufanya kazi nchini Tanzania kwamba kipaumbele chake ni klabu ya Simba. Tunamtakia kila la heri katika kwanza katika kutatua matatizo yake, lakini pili katika karia yake ya ukocha kokote pale ambapo atajaliwa kuwa, hususan nje ya Tanzania. Lakini la mwisho, klabu ya Simba katika siku chache zijazo kwa sababu lazima tuwe na kocha msaidizi, kwa katika siku chache zijazo tutatangaza kocha atakayemsaidia Mwalimu Omog hivi sasa. Tuwaombe wapenzi wetu muendelee kuwa watulivu. Kama mlivyompa ushirikiano Mwalimu Mayanja, tunategemea mtampa ushirikiano kocha mwingine atakayekuja. Nawatakia kila la heri na siku njema. Asanteni sana.